Ukatili uliofanyiwa Padre Donald Martin Ye Naing Win, Kardinali Bo alisisitiza, si jambo linaloweza kusahaulika kwa urahisi. Kwa hiyo tunawaomba waliohusika kuchukua hatua stahiki na kuhakikisha haki inatendeka ili matukio ya aina hiyo yasijirudie siku zijazo. Roho ya Padre Donald Martin Ye Naing ishinde kwa rehema za Mungu, ipumzike kwa amani ya milele. Amina. Mbali na salamu za rambirambi za Kardinali Bo, pia balozi wa Vatican nchini Myanmar alionyesha huzuni kutokana na mauaji ya padre huyo, kwa mujibu wa habari za kanisa barani Asia, Licas News. Askofu Mkuu Andrea Ferrante, balozi wa Vatican, aidha alilaani vikali kila shambulio dhidi ya maisha na hadhi ya mwanadamu na aina zozote za jeuri kama njia ya kusuluhisha mizozo. Mwanadiplomasia huyo aliwataka mapadre, watawa na wamisionari katika jimbo kuu, licha ya hatari zilizopo, kusimama kidete katika utume wao ambao ni mzizi katika upendo wake. Askofu mkuu huyo alihimiza kila mmoja awe ishara ya uwepo wa huruma ya Baba ambaye anawakaribisha watoto wake na kuponya majeraha yao. Washukiwa 10 wa mauaji ya Padre Donald ambao ni wanachama wa kikundi cha waasi wamekamatwa kufuatia kifo hicho cha kuhani wa kanisa Katoliki wiki iliyopita katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa Myanmar, serikali ya nchi hiyo ilisema. Padre Donald Martin Ye Naing Win mwenye umri wa miaka 44 anaaminika kuwa kuhani wa kwanza wa kanisa Katoliki aliyeuawa katika mzozo ambao ulizuka miaka 4 iliyopita wakati jeshi lilipoiondoa serikali iliyochaguliwa katika mapinduzi ya Februari 2021. Alishambuliwa mnamo Februari 14 katika kiwanja cha kanisa la Bikira Maria wa Lourdes katika kijiji cha Kangi Tao katika mji wa Shwebo uliopo karibu kilomita 65, yaani maili 40 kaskazini mwa Mandalay. Serikali ya Umoja wa Kitaifa, kifupi NUG au NUG, ilisema katika taarifa yake kwa umma. Washukiwa hao 10 walitekwa kwa ushirikiano wa tawi la Shwebo la kikosi chake cha ulinzi na washiriki wa vikundi vingine vya kihasi ama wahasi siku ya mauaji. NUG ilianzishwa na wanasiasa wa demokrasia baada ya mapinduzi ya mwaka 2021 na ndio chama kikuu cha upinzani nchini Myanmar. Kwa sababu watuhumiwa ni washiriki wa vikosi vya ulinzi wa eneo hilo, Wizara ya Ulinzi kivuli ya NUG inalishughulikia suala hilo katika mahakama ya kijeshi, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Wakristo wanaoishi nchini humo wanakaribia kufikia 6% ya idadi ya watu wa Myanmar, wakati 90% ni Wabudhi. Serikali hiyo ya Umoja wa Kitaifa ni NUG au NUG imelaani vikali vitendo vyovyote vya kulenga raia pamoja na viongozi wa dini. Ingawa taarifa hiyo haikufafanua sababu ya shambulio hilo, lakini chombo kimoja maarufu cha habari nchini humo kimeripoti kwamba Ye Naing Win alishukiwa kuwa ni mtoaji wa taarifa kwa jeshi la Umoja wa Kitaifa, yaani alishukiwa kama mpelelezi ama informa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa, ni habari ya kusikitisha ya kuuawa kwa padre ambaye hana hatia yeyote na lakini yamemkuta mauti. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kuacha maoni yako ya kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na kanisa Katoliki la Myanmar pamoja na kanisa la ulimwengu mzima. Asante, bye bye.